Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Morogoro ambapo serikali imeelekeza halmashauri ya wilaya ya Kilosa kuanza mara moja ujenzi wa vituo viwili vya afya vilivyopatiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 500 na shule ya sekondari iliyopatiwa kiasi cha shilingi bilioni 1, ambapo fedha hiyo haijaanza kutumika kutokana na mvutano wa matumizi ya fedha hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe alipokutana na kuzungumza na watumishi wa halmashauri hiyo akiwa ameongozana na Katibu Tawala wa Mkoa wa Morogoro ambaye amemwelekeza kusimamia kwa karibu ujenzi huo. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Nina masikitiko kidogo Kilosa, nina masikitiko kidogo. Tumeleta hapa fedha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari. Mmevutana sana mpaka leo ile kazi haijaanza. Mkurugenzi, tuliongea pale ndani, katibu tawala mkoa, na kuomba sana hili ulisimamie kwa ukaribu sana mpaka Disemba tuje tuone progress nzuri. Shilingi bilioni 1 ziko kwenu zimeshindwa kutumika. Tumeleta shilingi milioni 500, milioni 500 zile za vituo viwili vya afya ambavyo na venyewe bado havijaanza kufanyiwa kazi. Hilo na lenyewe niombe na nielekeze lifanyiwe kazi. Mmelalamika hamna mhandisi, mhandisi nimemleta. Mmelalamika internal auditor hana watu, internal auditor nimekuletea watu. Mmelalamika ofisi ya manunuzi, na hiyo ofisi ya manunuzi niseme nitaiangalia upya. Ofisi ya manunuzi nitaiangalia upya kwa sababu inawezekana ndiyo inayokwamisha shughuli hizi hapa. Kwa hivyo nitaiangalia upya. Kuna kazi inafanyika, ile kazi ikishakamilika nitaiangalia upya, lakini ninahitaji kazi hizi zifanyike. Kama wanakukwamisha, nenda ofisi ya katibu tawala mkoa akupe wataalamu wa manunuzi waje waweke kambi hapa siku mbili, washughulikie hayo manunuzi kama hawa hawawezi, si ndio bwana? Nimezungumzia swala la miradi hii, miradi ya 1.5 bilioni, lakini pia tunawaongezea tena vituo viwili vya afya kwenye halmashauri hii. Halmashauri ina majimbo mawili ya uchaguzi, kwa hiyo tunaleta vituo viwili vya afya hapa. Maana yake tumewaongezea mzigo, volume ya fedha, na tunataka burning rate iongezeke ili mwaka wa fedha huu ukiisha, shule ile na hivyo vituo vinne vya afya viwe vimekamilika. Tunawaletea hela za madarasa hapa. Hivyo vituo vya afya tunavyovisema viwili tunavyowaongezea hapa ni hela za tozo. Tunawaongezea hela za madarasa hapa ni hela za tozo. Hela hizo zimetozwa mwaka huu wa fedha, hatutakiwi kuruka nazo mwaka. Kwa tunatakiwa tujitume. Watendaji wa vijiji kule vijiji ambavyo ile shule inajengwa, kijiji ambacho tunawaletea madarasa, kijiji ambacho tunawaletea vituo vya afya, na watendaji kata na maafisa tarafa, hizi kazi tusaidieni kuzisimamia kule. Kuna cases ambazo tumezisikia Kilosa hapa, mimi sitaki kuzizungumza kwa sababu ziko na vyombo, lakini force account inajulikana utaratibu wake unavyotakiwa ufanyike. Hivi nani hajui force account hapa katika wote hapa? Si wote tumeimba na tumeifanyia kazi. Tunajua kwamba lazima kuwe na kamati. Kinacholetwa lazima kiingie kwenye leja, kinachotolewa lazima kitolewe kwenye leja. Sasa unashindwaje kubalansi? Kama umefanya kweli, umeingiza kinachotakiwa na ukatoa kinachotakiwa. Mimi naomba tuzingatie Mwongozo wa force account.